Na mtazamaji, mara nyingi unapokuwa mgonjwa au kuugua, matumaini yako huwa unaweza kuwa kwa karibu na wazazi wako au familia yako, lakini kwa Mary Wangai, mama wa watoto wawili, amesalia kuishi peke yake katika mtaa wa Embakasi huku akiugua ugonjwa wa moyo. Hii ni licha ya lindi ya umaskini kumzonga. Francis Mtalaki alimtembelea nyumbani kwake na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa kutizama picha hizi mbili huenda ukadhania ni watu wawili tofauti, lakini wapi. Kabla ya mwaka 2012, Mary Wangai Mutua alikuwa ni kidosho na mwenye tabasamu, lakini miaka mitatu baadaye hali yake imebadilika. Ni mabadiliko anayosema yametokana na yeye kuugua ugonjwa wa moyo.
Kwanza nilianzia kufura miguu na kufura tumbo. Saa vile nilienda Kenyatta, nikaenda nikapimwa, wakanipiga hizo x-ray, wakaniambia niko na shida ya moyo.
Kutokana na uhaba wa fedha, hakuweza kufanikiwa kufanyiwa upasuaji kama alivyoshauriwa na madaktari katika hospitali kuu ya Kenyatta. Alilosalia nalo kwa wakati huo ni kutumia madawa kama njia mbadala.
Si ya kuzaliwa nayo juu niko na watoto na haijawahi nisumbua tangu nizaliwe.
Ni hali ambayo kwa miaka mitatu anakiri imebadili maisha yake kiasi cha yeye kupoteza kazi, kwani hata sasa tulipokutana naye katika makazi yake anaishi pekee.
Saa kitambo nilikuwa nafanya kazi yangu hiyo tu ya export, sikuwa na shida yoyote na sikuwa nasumbuliwa na mwili. Na tangu nipate hiyo ugonjwa saa hii siwezi fanya kazi juu kusimama ni shida, kutembea ni shida, nikitembea kutoka hapa mpaka hapa ninachoka.
Licha ya sababu hii kuwa chanzo cha maisha yake kubadilika, alipoteza kibarua. Iliyofuata ni wanao wawili, mmoja akiwa katika darasa la 8 na mwingine darasa la 5, kuhamia kwa kakake, kwani barafu wake wa moyo aliaga dunia.
Sifurahii juu najua watoto sana sana wanaegemeanga wazazi, mimi tegemeo lao, na kuna vitu mingi hawawezi itisha brother yangu. Sasa mimi kwa roho yangu nasikia siko sawa.
Kila siku kwake ni changamoto, upweke na mahangaiko, kwani hata miguu yake imefura kiasi hichi. Takwimu zinaonyesha kuwa zaidi ya maambukizi 200,000 ya ugonjwa wa moyo huripotiwa kila mwaka, huku wengi wakiwa kati ya umri wa miaka 31 hadi 40. Francis Mtalaki, KTN News.